Kwa majina mimi naitwa Nywele Sauce, vile mnajua. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. O point number one, Mr. Speaker, kuna Biblia leo nilikuwa nasoma usiku na nimesahau kitu moja. Mr. Speaker, nilisoma Biblia usiku. Nilisoma Biblia usiku, Mr. Speaker, nikilala. Although sahii nimekaa sana so nimesahau ilikuwa ni verse gani. Lakini nataka tu niwaquotie hiyo nilisoma, alafu ndio niingie kwa mada yangu, Mr. Speaker. Kuna mahali mnasemanga Mungu ndiye anaongea kwa Biblia. Mungu aliniambia kwa Biblia ya kwamba Biblia inasema Mungu anabariki watu wake wenye amependa hata wakiwa wanalala, Mr. Speaker. Na nikasoma ingine nikaniambia Mungu ndiye anachagua viongozi na Mungu ndiye anachagua viongozi wa hii Kenya. Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada hiyo. Biblia inanifunza ya kwamba Mungu ndiye alichagua William Samoei Ruto, kitu ya kwanza, na Mungu ndiye akatoa Rigathi Gachagua Mbuta Lukasi kwa kiti. Mr. Speaker, ajenda yangu ya kwanza, mada yangu ya kwanza nikiingilia Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuambia William Samoei Ruto. Mr. William Samoei Ruto ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu na ni mtu ambaye anajua Mungu kabisa, kwa sababu vitu zenye anafanya, anafanya vitu za huruma, vitu zenye hata mimi mwenyewe saa zingine nashindwa, najiuliza William Samoei Ruto anafanya vitu za ujinga hivi kama ni kwa nini? William Samoei Ruto sahii anasema ati IEBC, yeye ndiye ameambia IEBC ati IEBC waende wapanguze portal. My friend, umejua mimi juzi nimeangalia hiyo server. Kitu server ilikuwa inasoma, server inasoma William Samoei Ruto ashafikisha 40 million. Na ndio tulikuwa tunataka kumtangaza nayo 2027. Ruto amewahurumia, amesema hapana, sitaki hiyo 40. Nataka tu only 12 million. Kwa hivyo ameamua kuwatolea hizo 32. Simupigie Ruto makofi. Kwa hivyo Mr. President ameambia watu wa IEBC, ule Jaluo mwenye amechagua pale. Mr. Speaker, nilikuja kugundua hii Kenya ukitaka kuchukua uongozi kwa hii kiti ya IEBC, pea hata pea opposition yote wachukue hizo viti, lakini chairman pea mtu mwenye ambaye atakutangaza. Mr. Speaker. Juzi tumeona hapa 2022 watu wanne kwa IEBC wanatangaza Raila sijui Cherera 4 sijui wapi wapi hoteli, na Chebukati one man one guitar amesimama Bomas akatangaza William Samoei Ruto ni president ama si president? Mimi ningetaka kuambia William Samoei Ruto kwa sababu saa hii nasikia nakanaka Wakikuyu wanasema ati watu wao wamewekwa kwa IEBC upande wa kupanga chakula venye watu watakuwa nakula wakienda kutangaza Ruto. Ningeambia William Samoei Ruto, hurumia Wakikuyu pia wachague watu kama sita waingize kwa IEBC, lakini chairman baki tu ule ule. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Umejua saa hii watu wanasema ati yo IEBC Ruto amechagua si kabila gani, ati amewacha amechukua Kikuyu moja. Mimi nataka niwaambie hata 2022 William Samoei Ruto alitangazwa na chairman mwenye alikuwa kwa IEBC alikuwa Bukusu, hakuwa Mkalenjin, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie saa hii William Samoei Ruto this time round, William Samoei Ruto amechagua chairman wa IEBC ambaye ni kabila yake, ni Nilote mwenzake. So sisi kama watu wa 10 nini broad based government, sisi tushachagua mwenye anatutangaza kama IEBC. Sasa nyinyi pia opposition mchague watu wenu, kwa sababu hii Kenya tuko na hiyo tabia. Hata Raila anakuwa na watu wake Cherera 4 yake anatangazwa naye, alafu inasemekana hot air. Nyinyi pia raundi hot air imewafail. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo ya Gen Z, Mr. Speaker. Mimi leo nimesimama asubuhi nikasema wacha niingie maandamano kwa TikTok. Mr. Speaker, mi naona tu maGen Z wamezaliwa tu side moja ya hii Kenya, Mr. Speaker. Wakikuyu ndio wanajua kuzaa Gen Z. Kwa sababu Gen Z leo walikuwa tu Thika Road, kuendelea Murang'a huko Kiambu. Kisumu watu wa Nyanza wajazaa Gen Z, Mr. Speaker. Waluhya wenye wamezaa Gen Z ni Wabukusu peke yake. Mr. Speaker. Hakuna Mluhya yote amezaa Gen Z. Wakamba wote wajazaa Gen Z.
Kwa hivyo ni Wakikuyu tu peke yake ndio wamezaa Gen Z. Mimi nataka niwaambie Mr. Speaker. Saa hii nilikuwa naongea na vijana hapa, saa hii naona vijana masikio imeanza kufunguka. Wazee ndio bado wamebaki hapa wananisumbua Mr. Speaker. Kwa sababu miaka yao imeenda na kusikia kwao imekuwa chini. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kuna komiti tunataka kutengeneza kwa hii bunge ya kuongelesha wazee. Kwanza before waongeleshwa wanapewa uji wa kunywa. Washibe, akili yao ikuwe sharp. Ndio waelewe ya kwamba
Order, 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 order. Order, order, order.
Order, order, order. Kubali Oya, oya. Spika, tudanganywe ama tudharaulishwe na sisi ni wazee kwa hii bunge. Swali yangu nakuuliza hivi, anasema wao inafaa wakalishe wabunge, yeye mtoto mdogo akalishe mzee amuongeleshe. Swali yangu nauliza, wewe na mzee nani mwenye nafaa apewe mwingine advice?
Wewe. Oh, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii ni bunge na usiwahi ruhusu watu wanakuja na slippers kwa bunge. Mr. Speaker. Hii ni bunge. Kitu ya nikimalizia Mr. Speaker, juu naona time ni kidogo na watu ni wengi. Wacha nimalizie nikisema hivi Mr. Speaker. Mimi nashangaa na Ruto sana Mr. Speaker. Ukitaka kujua Ruto ni mtu wa Mungu na hata nyinyi mtaamini hapa leo. Ruto leo amechukua wanajeshi wenye wanalipwa pesa, mapolisi wenye wanalipwa pesa, amepeleka town ili azuie watu mtu kuharibu kitu yake Mr. Speaker. Ni kama wewe Ruto anakuchungia kuku yako kwa boma. Umejua hizi duka zenye ziko hapa town ni duka za Wakikuyu. Lakini Ruto amefanya juu chini, akaweka mapolisi, akaweka roadblock ili Wakikuyu wasibomoe vitu zao. Kwa hivyo mimi ingekuwa ni advice yangu, naweza advise president achukue. Angewacha Wakikuyu waende wabomoe vitu zao, Wajaluo wabebe walete kwa nyumba. Ndio hii Kenya tubaki kama tunakutana mimi. I rest my case, wacha watu wengine waongee, nitaongea tena.
Mimi kwenda kwa mada, wacha niseme hivi. Biblia inasema miaka yenu yote iliyoliwa na nzige nitarudisha. Kwa miaka mingi sana watu wa Luo Nyanza waliharibu vitu kwao, lakini wakati wa kurudishiwa umefika. Nilikuwa na furaha sana leo kuona ya kwamba Luo Nyanza biashara zinaendelea, lakini nikiangalia Kirinyaga, nikiangalia Kiambu, nikiangalia Murang'a, nikapata wanaharibu vitu zao. Nikasema kwamba enyewe Biblia haisemangi uongo.
Ni usambamba.
Wacha niseme hivi, Kenya hii nilikuwa namulika polepole mambo ya IEBC na imesemekana ya kwamba IEBC iko na 3 million ghost voters. Na hao watu wote watoka Central Kenya, na hizo 3 million ziko among the 6 million ambao hao watu wao wanajiringa nazo. Sasa mjiulize kabisa, watu wanaweza toa William Ruto kweli bwana?
Hata Ruto apunguza mpaka watu 8.
Yani 6 million minus 3 million wanaanza na 3 million. Na hiyo sio tafadhali, ni hatuwabembelezi. Kura ambayo inakuja itapata saba ikiwa clean na hakuna mtu anaibia mwingine kura. William Ruto atasafisha hao watu asubuhi na mapema na hawataamini. Vijana ambao wamekuwa katika maandamano siku ya leo, tumegundua ya kwamba hawa vijana hawana ajenda, na nikajiuliza ni hawa vijana wa kutoka tu Thika ama ni vijana wa Kenya mzima? Kwa sababu nimeangalia counties mingi sana ambazo nilikuwa nafikiria wako na majenzi wataenda kwa barabara, nikapata hawana, na nikapata ni goons kutoka tu hapa Thika na Githurai. Wakati walizuiliwa kuingia Nairobi CBD, biashara ya wananchi Nairobi imekuwa safi. Hii inamaanisha ya kwamba hatuna Gen Z Kenya hii. Hao ni wezi na waharibifu wa mali. Mimi nashukuru sana. Unajua kuna mtu Kenya anaitwa Masengeli. In fact, Masengeli itakana kuwa Inspector General, hata sio deputy. Masengeli akiwa in charge ya demonstration huwa anaimanage vizuri sana. Leo kazi ya askari imekuwa salama zaidi. Hakuna criminal goons ambao waliweza kuingia Nairobi CBD. Kumbe serikali huwa inabembelezanga tu hawa jamaa. Serikali ikiwa serious, kumbe hata hakuna kitu hawa jamaa wanaweza fanya.
Na inawafanyia testing polepole namna hii namna hii. Na wakati president huwa anaongea watu wafikiria ni mchezo. Na anasemanga mimi nitawapanga. Unajua hata hao wajamaa ambao wako opposition, kina Kalonzo, kina Matiang'i, mtu ambaye atapanga presidential candidate pale ni William Ruto. Hawawezi jipanga hawa jamaa wenyewe, atawasukuma mpaka atawapanga. Hata niliona Wiper wanabadilisha chama, ni yeye Ruto ndiye anafanya mpaka jamaa anabadilisha chama. Mtu atuambie hapa mambo ya Fred Matiang'i. Nilikuwa nataka nimuulize Matiang'i ako na chama. Matiang'i aliconfirm akasema ya kwamba he is not a member of any political party in this country. Yeye si mwana Jubilee, yeye si mwana UPA, so ako wapi? Matiang'i is just a confused former civil servant ambaye anasikia tu what people are talking about, alafu anasema niko kwa debe. Mtu anasema kwa debe ni wewe si mwanachama. Heri mimi ni mwanachama wa UDA. Ukiniuliza wewe ni wa wapi, nitakwambia my membership iko UDA. Matiang'i is nowhere. He does not belong to any political party. Na anasimama president. Anasimama kwa tikiti gani? Huyu muoga wa kutoka hapa Machakos, hapa Eastern. Huyu muoga mwenye anaambia watu waandamane na yeye anaenda kwa nyumba anakaa kwa TV anaangalia. Walifanya mzuri sana, kalienda kwa nyumba kuangalia TV kama kamesema vijana waandamane, wakazima hiyo TV. Ndio kakatoka mbio kanaenda mahakamani, ati TV yangu imezimwa. Kalonzo, wacha mchezo bwana. Wewe enda kwa street na vijana wewe andamana nao. Kama umeamua ni maandamano. Si hadi unaenda kwa nyumba. Ni aibu sana mtu kama Kalonzo Musyoka kwenda mahakamani kusema TV yangu imezimwa. Ati kwa sababu nataka kuangalia maandamano. Umeachilia vijana wa watu wanaumia kwa barabara. Vijana na nyinyi mwache kutumika kila wakati, kwa sababu inafikanga mahali mnasema wanasiasa wanatutumia. Sasa hivi mnalia kwamba Raila Odinga aliwatumia. Alafu tena mumeanza Kalonzo Musyoka anawatumia, anaenda anakaa kwake na nyinyi mnaumia kwa barabara, mnakufa, mnapelekwa hospitalini, wazazi wenu wanalia kwa sababu mmekubali kutumiwa. Nataka nimshukuru mtu mmoja ambaye anaitwa Raila Odinga siku ya leo. That guy is a very tactical politician. Na nilikuwa nashangaa Raila Odinga huwa analemea serikali. Sasa hawa vijana wa miaka 2 3 hao wanaweza mlemea. Wanataka huyo jamaa usicheze na yeye. Unajua wakati wa maandamano ya Raila 2023 alikuwa anang'aa serikali, anatokea Jacaranda. Wanamwaga polisi wanajaa hapa. Alafu wanamwona Kangemi. Siku ingine anang'aa anatokea Kangemi. Wanamwaga polisi Kangemi, anatokea Mathare. Leo alidanganya vijana atakuwa Kamukunji. Wote barabara zote wanafikiria ni Kamukunji, wanaenda wanazuia Kamukunji. Wakajaa kule, anatokea Serena. So huyo sio jamaa kucheza naye. And that was the end of Sabasaba of today. Hakuna kitu yoyote amefanya, hakuna ajenda yoyote amefanya, hakuna jambo la muhimu amefanya, wamerudi kwao kulala. Asante Mr. Speaker.